Langu la uhalisia.
Kwenye umbile lako la uhalisia.
Eh.
Lakini hebu nisaidie kitu kimoja.
Mm,
Tatizo liko kwa wagonjwa au tatizo liko kwa madaktari? Kama unaenda kliniki, unahudhuria na unapewa dawa, lakini huna maelezo ya kina ya afya yako, tatizo linakuwa ni kwa mgonjwa au tatizo linakuwa ni kwa daktari?
mm, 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 mm.
Kwa uelewa wako jinsi ulivyo.
Mhm. Kwa uelewa wangu mimi najua hili ni tatizo, lakini sina jinsi, ila kwa madaktari wao wanaelewa.
Wanaelewa.
Wanaelewa kabisa kinachoendelea, wanaelewa, lakini hawana ufumbuzi.
Hawana ufumbuzi.
Hawana ufumbuzi. Na wao wanakwambia tuendelea mama, ndio umejikuta uko kwenye hali hii.
Hauna namna.
Endelea na uhalisia wako kama kawaida. Lakini kwa mimi natambua kusema hiki kitu ni kibaya, ila ndafanyaje?
Hauna njia.
Sina jinsi, lakini kwa sasa nimepata njia ya kunitoa kwenye hayo matatizo. Basi
Katika kipindi chote unachotumia ARV, unaweza ukawa na kumbukumbu ya viral load yako ilivyokuwa inapanda inashuka, na kama inapanda kwa sababu gani, kama inashuka kwa sababu gani,
ilikuwa inapanda kwa mfano, kwa sababu si mwili unakuwa una masumbufu mengi, kuna muda mwingine inapanda, kuna muda mwingine inashuka, kwa sababu mwili haupo kwenye uhalisia.
na ikipanda kwa kiwango gani, ikishuka kwa kiwango gani?
Kwenye kwa kiwango gani hapo nilikuwa sio mfuatiliaji sana.
Sio mfuatiliaji.
Nilikuwa sio mfuatiliaji sana.
4A9 ni dozi ngapi sasa umetumia tokea uanze baada ya hali hiyo hadi sasa, ni kiwango gani ambacho umetumia?
Ina maana
409 ni kichupa gani? Hii kubwa.
eh,
Zote yani dozi, maana dozi ni 4A9 zinakuwa 5, zile chupa kubwa zinakuwa 3, Chamin T moja, unga moja.
zote. Ehe, ndiyo.
Kwa utaratibu huo zinakuwa dozi ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili.
Nimeagiza mara mbili.
Mara mbili. Kwa maana ya dozi mbili.
Dozi mbili.
Sasa ukiangalia dozi mbili, ukiangalia na kipindi hichi cha ARV, kitu gani unaweza ukanieleza?
Eh,
Ukitizama thamani au tathmini ya dozi mbili na tathmini ya kipindi chote ambacho umekula ARV, nini unaweza ukanieleza?
mm, mm, mm. Kwa sababu hapo sasa zile nimekula miaka 12.
Miaka 12.
Utafananisha daktari na hizi nimetumia miezi 3.
Tofauti.
Nimepata mabadiliko makubwa kama haya. Miezi na miaka 12 ni vitu viwili tofauti.
Mitatu. Tofauti.
Mimi kwangu ndio maana nasema ni muujiza, kwa sababu kwa maradhi haya nilikuwa nimeona tayari kifo changu kiko mbele. Kwa nilikuwa nakikaa tu najua siku yote ndaanguka. Lakini niko salama.
No.
Vile moyo kugonga kama ngoma sisikii, mgongo nilikuwa sikai na mateso sisikii, pafu hili ni kule kuhema niko nafanya hivi sisikii. Sasa niseme nini tena? Ina maana dawa zimenitoa kwenye mauti na kunipeleka kwenye uzima.
Yo.
Ndio hayo.
Ndo hayo kwa kweli. Sina la kusema.
Ndio hayo. Utasema utamsimulia nani? Umeanza ARV mume kakuacha. Umeanza umepata maradhi mengi. Kwa kweli mimi zile dawa nitaziponda mpaka mwisho.
Utaziponda mpaka mwisho.
Mpaka mwisho. Na kila nayekutana naye mwenzangu nitamwambia, ndugu, unapotea.
Ndugu unapotea.
Unapotea. Kama unataka kuendelea kuishi, mtafute daktari.